Tulifika hapa tarehe 16 mwezi wa pili, mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu, mimi pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge kuja kuangalia mradi huu. Wakati huo ilikuwa tumefikia asilimia 11. Ehe. Sasa tumekuja leo tumeona tuko karibuni asilimia 23.9. Kwanza ambalo tumeliona kazi nzuri ilifanyika. Nyote ni mashahidi, wakati tumekuja kila kitu kilikuwa chini. Sasa majengo yote karibuni yameenda ghorofa ya pili, ya kwanza, na hata kule ambao kulikuwa na changamoto kubwa ya foundation, walibadilisha foundation na wakaja na Rift Foundation ambayo sasa foundation imekamilika, msingi ule kamilika. Kazi inaanza sasa ni kupandisha kwenda juu, ambayo hiyo ni kazi rahisi ukilinganisha na ile kazi ya kujenga foundation. Kama tunavyojua, TCAA wanautegemea sana mradi huu kwa ajili ya kuwafundishia vijana, na kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali za nchi mbalimbali kuja kujifunza hapa. Kila tutakapohakikisha kwamba mradi huu unamalizika kwa haraka, ndiyo tutakapopata faida na matunda ya uwekezaji uliofanywa na serikali. Mwisho kabisa, ninachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu mkubwa wa kuendeleza miundombinu ya sekta ya usafiri na usafirishaji, hata hasa kwenye usafiri wa anga ambao leo tupo hapa. Ndege zimenunuliwa, airport zinajengwa, lakini bila ya kuwawezesha watu kwenye elimu itakuwa hujafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Rais kwa kuliona hizi anaenda kuwekeza hapa takriban bilioni 71 78, bilioni 78 zinawekezwa hapa kuhakikisha kwamba Watanzania hawa wanapatiwa elimu ya kutosha kuweza kuendesha miundombinu hii na usafiri wa anga uwe salama nchini kwetu. Kwa hivyo mimi nashukuru mkandarasi kwa sababu ni mara ya kwanza umeenda site leo kusikia mkandarasi hana malalamiko. Namshukuru sana mkandarasi, lakini namuomba mkandarasi ajipange, afanye kazi usiku na mchana ili aweze kukava ule muda ambao tulichelewa na vile vile tuweze kumaliza kwa wakati iwezekanavyo.
Endelea kusisitiza kwamba ili sekta hii iweze kukua vizuri ni lazima tutengeneze base kwa maana ya kwamba rasilimali watu, na hiki chuo kinategemewa kwamba kitakapokuwa operational, tunategemea kwamba kozi zote zile za msingi zinazohusika kwenye ecosystem nzima ya usafiri wa anga zinapatikana hapa. Mkumbuke kwamba chuo hiki hakihudumiwa Tanzania peke yake, kinahudumia watu wote walioko kwenye region hii, yani Afrika upande wa chini huku. Ni miongoni mwa vyuo vitatu tu ambavyo vimepata idhini ya ICAO, International Civil Aviation Organization, kuendesha kozi zinazohusiana na masuala ya usafiri wa anga.